Lakini kwa uwanjani mechi ilikuwa nzuri. Azam alikutana na upinzani sahihi, na labda naweza tukaenda moja kwa moja kwenye takwimu.
Leta
Takwimu bwana, kipindi cha kwanza JKT waliushika mpira vizuri sana. Yaani kama kumaliza mechi walikuwa wanaweza kumaliza kipindi cha kwanza. Nafasi kadhaa walitengeneza kama nafasi tatu hivi, lakini bado hawakuwa na umakini sana pale mbele. Lakini build up unaiona tokea nyuma wako vizuri, katikati wako vizuri, Ndemla unamuona ameanza kurudi, na wengineo unaona kabisa, japo ukiangalia ni kikosi ambacho cha msimu uliopita kimeanza kama kilivyo kwa watu ambao walikuwepo. Aliongezeka ni Dennis Richard pekee ambaye ni golikipa ndo ambaye alikuwa mpya, lakini wengine wote walikuwa ni wale wale. Kwa unaona improvement kwenye kikosi cha awali ambacho Azam alishinda goli 2-0 ugenini, 2-1 nyumbani. Hichi kimekuja kutoka suluhu, kwa hiyo maana kuna improvement. Na ukiangalia mfano takwimu za kipindi cha kwanza tu, Azam hakupiga shot on target yoyote mbele ya JKT, wakati JKT akipiga shot on target moja, na hata possession inaisha kipindi cha kwanza Azam walikuwa chini kwa possession, asilimia 58 kwa 42. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hivyo pasi 178 kwa 124 kipindi cha kwanza. Lakini ukija kwenye overall sasa, mpaka dakika 90 zinaisha, shot on target Azam zilikuwa 3 kwa 2, shot off target zilikuwa 4 kwa 4, corner zilikuwa 7 kwa 3, possession imeisha 50 kwa 50. Hiyo ndo possession ilipoishia. Lakini kwenye upande wa pasi zimepigwa pasi 262 kwa upande wa JKT na 261 kwa upande wa Azam. Kwa hiyo unaona ni vile vile kwenye upande wa possession, lakini mashambulizi bado yalikuwa machache pande zote mbili. Baadaye unaona Azam kuna nafasi kubwa alikosa dakika za mwishoni, ilikuwa ni counter ile, watatu kwa mmoja, striker nani yule akashindwa kuitumia, Blanco akashindwa kutumia nafasi, lakini nadhani ilikuwa ni nafasi bora zaidi. Lakini mbali ya yote ilikuwa ni mashuti ya nje, ndio unaona kabisa, na si nafasi, usema si nafasi, ni mtu anajitengenezea anaweka. Lakini all in all ni mchezo ambao unaona JKT alideserve kupata alama moja kwa jinsi alivyocheza. Na ukiangalia hata niliongea na mwalimu Ahmadi na kocha wa fitness pamoja na video analyst, wao wanasema ukiangalia Azam walikotoka wametokea juu kutokana na mashindano waliotoka, lakini JKT wameanzia chini, ndio mchezo wao wa kwanza, lakini bado fitness yao ukiangalia hao na hawa, wao walianza juu wakaja wakaisha chini, Azam wakatoka chini wakaenda juu. Huo ndio tofauti. Kwa hiyo kazi ya kupandisha fitness level ya wachezaji wao kufika 100% kumechi na watu wengine, lakini kwao wako very positive kwamba wanaamini wana kikosi kizuri, wana walimu wazuri, benchi la ufundi zuri, wana support nzuri ya uongozi, na wanaamini msimu huu malengo yao sio ubingwa. Wao kwanza watoke kwenye playoff huko, watoke kwenye danger, wakae sehemu nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kama malengo ni hayo, inawezekana wakafanikiwa kwa jinsi walivyoanza. Uwezekano wa kufanikiwa upo.
Kama wataendelea hivi basi tuzitegemee kelele za Masau Bwire.
Masau Bwire.